Aturiduna an tahdu man adalla Allahu, hivi nyinyi mnataka muwaongoe watu ambao Allah keshawaacha kwenye upotovu? Kuna mtu anayeliweza hilo? Kama Allah kuna mtu kajipoteza mwenyewe, keshakaa kwenye upotevu na Allah akamuacha kule, kwa sababu huwa Allah hatumii nguvu kumlazimisha mtu aje kwenye uongofu. Tazama, adalla Allahu, sio kwamba kuna watu Allah makusudi huwapoteza akasema hawa siwataki, hata wakajitahidi, hata mkawaombea, mimi siwakubali. Hakuna hicho kitu. Lakini mtu mwenyewe hutengeneza mazingira, lile la Mola wake akaliona gumu, akalichukia, haridhiki nalo. Sasa huyo Allah humwacha vile vile, hamlazimishi. Sasa yule ambaye Allah keshamuacha kule hajamlazimisha, nyinyi mna ujuzi gani wa kumlazimisha aje huku kwenye haki? Ndio hiyo aturiduna an tahdu man adalla Allahu, nyinyi mnataka mumpe hidaya mtu ambaye Allah keshamtenga kamuacha kwenye upotevu baada ya kujitenga mwenyewe. Waman yudlilillahu, na mtu yoyote ambaye Allah kamuacha kwenye dalal, kamuacha kule kwenye upotevu, falan tajida lahu sabila, nyinyi hata mkijitahidi vipi hamuwezi kumpatia njia huyu ya kuja kwenye uongofu. Anayeweza ni Allah peke yake mwenyewe, akishamuacha kule kwanza. Aturiduna an tahdu man adalla Allahu, hivyo nyinyi waumini mnataka muwape hidaya, muwaongoe watu ambao Allah keshawaacha kwenye upotevu. Waman yudlilillahu, eleweni kwamba mtu yoyote ambaye Allah kamuacha kwenye upotevu, falan tajida lahu sabila, wewe huwezi kuipata njia ya kumleta kwenye uongofu. Allah mwenyewe akitaka anaweza, lakini Allah hatumii nguvu. Anachotumia ni hii miongozo yake tu, fanya hivi, anayeamini huamini na akafanya. Asiyetaka kufanya Allah hamlazimishi. Usifanye hivi, anayeamini huacha na huogopa. Lakini atakayekwenda kwenye ambalo limekatazwa, uwezekano wa kulifikia upo na akalifanya, na Allah hatumii nguvu kumzuia. Kwa hiyo na nyinyi hamna uwezo wa kumfanya anayefanya makosa aache makosa, wala hamna uwezo wa kumfanya mtu aliye kwenye upotevu mkamleta kwenye uongofu. Sasa kama ni hivyo, nyinyi angalieni nafsi zenu, musipotee kama wanavyopotea, msikosee kama wao wanavyokosea, wakati mwongozo mnao, mmeshaelekezwa. Msifarakane kwa sababu ya watu ambao wenyewe wamechagua kubakia kushoto, na nyinyi uwezo wa kuwaleta kulia hamuna. Sasa nyinyi mliokaa kulia, msikosee, msigawanyike, fuateni maelekezo. Mmeambiwa shikamaneni, shikamaneni. Tiini viongozi, kuweni na taa. Amrishaneni mema, katazaneni mabaya, fanyeni hivyo. Hivi ndo mlivyoagizwa. Naam, lamma dhakara Allahu taala, baada ya Allah kututajia mawaqif almunafiqin almakhzi, nafasi ya wanafiki, nafasi ya khizaya. Wanafiki ni watu ambao hawana heshima katika jamii. Kwa hiyo nafasi yao wanafiki ni mbaya aliyotutajia Allah. Aqabahu bidhikri naw'in akhar, hapa Allah amefuatisha katika aya zinazokuja, amefuatisha kutusomesha namna nyingine min ahwali almunafiqin, katika hali wanazokuwa nazo wanafiki, ashania, hali ambazo ni mbaya katika jamii. Hawa ni watu wabaya sana, na Allah akasema adhabu yao ni mbaya kuliko ya wale makafiri wa wazi. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wanafiki wanakaa katika adhabu mbaya zaidi.
Kwa sababu duniani pia tabia yao ni mbaya na madhara yao ni makubwa kuliko ya makafiri wa wazi. Thumma, kesha baada ya kututajia hiyo hali mbaya ya wanafiki, dhakara hukma alqatli, Allah aya zifuatazo akataja hukumu ya vita, hukumu ya kuua. Dhakara hukma alqatli, Allah huku mbele ametaja hukumu ya kuua, yani mtu kuua mtu kwa makusudi au kwa bahati mbaya, hukumu yake imetajwa hapa. Dhakara, ametaja Allah hukma alqatli alkhata'i walqatli alamdi, ametaja Allah hukumu ya kisheria ya mtu aliyeua kimakosa kwa bahati mbaya na hukumu ya kisheria ya mtu aliyeua kwa makusudi, kadhamiria hasa naua. Wa amara bitathabuti qabla aliqdami ala qatli insani, na Allah akataka tuwe na tabia ya kuhakiki, kujiridhisha kabla ya kuchukua hatua ya mauaji au kuua. Hata unapokuwa vitani, hutakiwi kuua kiholela holela, hutakiwi kumdhulumu mtu hata kama ni adui yako au kafiri. Kuna haki za kisheria. Hata ukiwa vitani, unatakiwa kichwa chako kiwe makini kujua hapa sipaswi kufanya hili, ni kosa, nikifanya itakuwa nimekosea na nastahiki adhabu. Mafunzo hayo tunayapata kwenye aya hizi. Kwa hiyo uhakiki na ujiridhishe kabla hujachukua hatua, lialla yufdhi ila qatli ahadin min almuslimin, ili kule kujiridhisha kwako na kuhakiki kwako kukusaidie kusije kukupeleka kumuua mtu ambaye si adui, hastahiki kuuawa, ukamuua mtu Muislamu ukasema ndo vita havina macho tena, wewe ikawa aliyo mbele yako unapiga tu unapiga tu. Hapana. Thumma dhakara taala, kisha akataja Allah mtukufu maratib almujahidin wa manazilihim, kataja hadhi za watu wanaopigania jihadi na daraja zao arrafia ambazo ni tukufu, fil akhira, watakazowekwa katika maisha ya akhira.